الله أكبر، الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
واستر عوراتنا واشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وسهل حاجاتنا. اللهم سهل حاجاتنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وامح ذنوبنا وانصر.
اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت.
Kufuatia Tanzania kuanzisha mfumo wa siasa ya vyama vingi mwaka 1992, Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Chama cha Wananchi CUF na kuwa mwanachama na makamu mwenyekiti wa chama hicho, nafasi aliyoshikilia hadi Machi 2019 alipokihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo.
Leo tunapojumuika kutoa heshima zetu kwa nguli huyu wa siasa za nchi yetu, ni kwa heshima na misingi aliyosimamia, yaani haki na ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Rais, Maalim alikuamini sana, alikupa moyo wake wote, na alikuwa akituambia, "Ninamwamini Dr. Mwinyi," na alikuwa anarudia na kurudia. Wale tulikuwa tuna wenye mashaka na maridhiano, alikuwa anatumaliza kwa neno hilo tu, "Nina imani na Dr. Mwinyi." Alikupa moyo wake na imani yake. Tumefurahi umemstiri mwenyekiti wetu kwa heshima zote anazostahiki. Asante sana.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itamkumbuka marehemu Maalim Seif kuwa ni miongoni mwa viongozi waliopigania umoja wa nchi yetu kwa nguvu kubwa, kwa kuamini kwamba mashirikiano ndio njia sahihi ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, katika uhai wake marehemu Maalim Seif ameshiriki katika michakato yote ya maridhiano baina ya vyama vyetu vikuu vya siasa ili kuweka mustakabali mwema wa uendeshaji wa nchi yetu kwa kuzingatia amani, umoja na mshikamano.